Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Damka, Sheikh wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, mjumbe wa mkutano mkuu wa BAKWATA Taifa. Ndiyo Sheikh wangu, unaonaje jana katika mkutano mkuu? Nini maoni yako kuhusiana na mkutano mkuu wa jana wa BAKWATA Taifa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, lakini pia alituafikisha jana kuweza kukimaliza kikao kwa salama na amani, na hivi leo tunaendelea kwa ajili ya kumaliza. Kwa kweli napenda kupongeza uongozi wa BAKWATA Taifa kwa juhudi kubwa walizozifanya za kuleta mabadiliko makubwa katika baraza la BAKWATA. Hivyo tunatarajia kwa mabadiliko haya BAKWATA itakuwa ni BAKWATA mpya na itakuwa imara na itafanya kazi zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba Waislamu watunge mkono juu ya haya mabadiliko ili tuweze kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Kiislamu.
Naam, asante sana Sheikh. Huyo ni Sheikh Damka, Sheikh wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Naam, Haji Nasor, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Kahama mkoani Shinyanga. Nini maoni yako kuhusiana na mkutano mkuu wa BAKWATA uliofanyika jana na leo unaendelea? Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mkutano wa jana kwa kweli umekwenda vizuri, BAKWATA ni imara, tumefanya mkutano wetu kwa salama na umeisha kwa salama, na yale yote tulioambiwa na Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu tutayafanyia kazi, na hata yale tumepewa na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania tutayafanyia kazi, na inshallah baada ya hapa, kama anavyosema katika slogan yake, BAKWATA mpya jitambue na acha mazoea, inshallah tutafanyia kazi.
Naam, hapa pia tunaye katibu wa BAKWATA wilaya Kahama, anajitambulisha jina lake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Mashaka Msekwa, katibu wa BAKWATA wilaya ya Kahama. Kwanza tuna